Sasa tuelekee Lamu ambapo huku sehemu nyingi nchini zikikabiliwa na makali ya njaa na ukame, serikali ya kaunti ya Lamu ikishirikiana na serikali kuu imeanzisha mpango wa chakula cha msaada kwa familia 12,000 katika kaunti hiyo. Vijiji vinavyolengwa ni pamoja na Bargoni, Basuba, Kiunga, Kiongwe, Lumshi, Maisha Masha, Jipendeni na Witu. Akizungumza katika hafla ya uzinduzi wa chakula hicho eneo la Mswakini, wodi ya Hindi, gavana wa kaunti ya Lamu Issa Timamy amesema wamechagua sehemu kadhaa zilizoathirika zaidi na ukame.
Lengo letu ni kuwafikia wale wananchi wenye shida, wale ambao wana challenge na chakula. Nyumba 10,000 kaunti yote ya Lamu. Kuna mpango wa kujenga mabwawa ili watu wapate maji, na nina mpangilio pia wa kudrill maboreholes ili tuwe na kilimo cha kunyunyuiza maji.
Kila beneficiary ambao amekuwa targeted, tukishirikiana na county government, watafikiwa pale. Hakuna mtu ataambiwa akujie chakula mbali, chakula itakuja mpaka kwa mlango wake.
Hii msaada leo imekuja, imesaidia pakubwa sana, maanake kulikuwa kukavu kabisa. Unga kilo moja wewe unanunua 120, hizo pesa hakuna, pesa imepotea.
Wito ambao ningeweza kutoa kwa wananchi wangu ni kwamba serikali ya kaunti imeweza kutoa hizo trakta na imeleta kwa bei ambayo ni mzuri, bei ambayo ni nafuu. Wachukue hii nafasi vizuri, kwa sababu tukiweza kuzitumia hizi tinga tutaweza kupata kilimo na tutakipata kwa wakati wake.